Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, katika dunia yetu hii baadhi ya watu hushindwa kufikia malengo ambayo wamejiwekea katika maisha yao kwa sababu ya kukosa maamuzi sahihi katika mambo yao na kukosa misimamo katika mambo yao. Leo nataka niwape kisa ambacho kisa hiki kitakuwa ni zinga la zingatio kwetu sisi, hasa katika maisha yetu ya kila siku. Bwana mmoja alikuwa ni mwizi, akaingia katika shamba la watu, shamba la vitunguu. Baada ya kuingia katika shamba lile, bwana yule akaiba vitunguu gunia zima. Baada ya kuiba vitunguu vile, mwenye shamba akatokea na akamkuta amebeba gunia la vitunguu. Akamwambia, nimekukamata wewe ni mwizi, na ikiwa unataka kutoka salama katika shamba hili, basi nakupa masharti matatu, na haya masharti matatu uchague mojawapo, kipi ambacho nikufanyie. Jambo la mwanzo akamwambia, ule vitunguu gunia lote. Jambo la pili ni kuchape bakora 100, na jambo la tatu unilipe fidia kwa vitunguu ambavyo umeviiba. Bwana yule kwa haraka haraka akasema, mimi nitakula vitunguu. Akaona ni jambo rahisi kabisa. Akachukua vitunguu na kuanza kula. Kitunguu cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka vitunguu 30. Mtu yule akawa hajiwezi, uso wake umejawa na machozi, uso wake umejawa na jasho, akawa taaban. Akamwambia mwenye shamba, naomba unibadilishie adhabu, unipe adhabu ya bakora. Bwana shamba yule hakuwa na tatizo, akasema sawa, nitakupa adhabu ambayo umehitajia. Akamchapa bakora ya kwanza mpaka bakora 10. Bwana yule akazidiwa na maumivu, akashindwa adhabu ile, akamwambia naomba nilipe vitunguu hivi ambavyo nimeviharibu. Akalipa. Hebu angalia, bwana huyu kwa kukosa maamuzi sahihi amepewa adhabu zote. Turudishe kisa hiki katika maisha yetu. Ikiwa hautokuwa na msimamo, hautokuwa na maamuzi sahihi katika maisha yako, utakuwa kama bwana huyu mwizi ambaye amepewa adhabu zote, na angekuwa na uwezo wa kuchagua adhabu moja ambayo angefikiria nini impact yake baada ya kuchagua adhabu ile. Kwa hiyo unapoamua kufanya jambo, kwanza amua kwa usahihi, halafu angalia mbele kitatokea nini. Allah mtukufu anasema wale ambao wameamini na kusema Allah mtukufu ndiyo Mola wao, basi wakawa na msimamo, basi hawatakuwa na hofu wala huzuni katika maisha yao. Kuwa na msimamo katika maisha yako, kuwa na maamuzi yaliyokuwa sahihi katika wakati sahihi, hakika utakuwa na furaha na huzuni utasahau. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.